Karibu kuipokea exclusive interview na SamMisago TV, na leo tumepata nafasi nyingine ya kukutana na mume wa dada yetu Shilole, Romy 3D. Tutakwenda kufahamu mengi, lakini pia jana ndo ilizinduliwa rasmi Shishi Food hapa Dodoma, kipande cha Area D, kula kujigaragaza. Romy, nakuaje mzee?
Fresh ndugu yangu, niambie.
Hongera kwanza, na nilikuwa nataka kufahamu kwanza hii project ilichukua muda gani kwanza kuikamilisha, kwa sababu tunajua bwana kuna vingi sana mpaka jambo lilikuwa linasimama kama hivi na uzinduzi ulikuwa mkubwa. Niambie kwanza, nataka kufahamu project ilitumia muda gani?
Siwezi kujua exactly ni muda gani imechukua, lakini ni muda mrefu. Kwa sababu nakumbuka tulishawahi kuja Dodoma kabla ya kupata sehemu hii, tulishawahi kuja kuapply maeneo ya jiji, tulishawahi kuja kuapply maeneo ya Tarura. Sasa tulikuwa tunakuja na kuondoka muda mwingi, ni muda mrefu, kwa hiyo tunakuja hivyo. Sasa unajua process za serikali kidogo zinakuwa ndefu, lakini baadaye tukaja tukapata hii sehemu, tukaona tukiwa tunasubiri eneo ambalo tumeliapply jiji, basi tuanze kwanza, alafu baadaye kama tutaona tutahama. Lakini process ya kusema kwamba ni miezi miwili mitatu minne, yani siwezi kujua ni lini, lakini muda mrefu sana tulikuwa tunafuatilia. Yeah.
Lakini pia nataka kufahamu kwa sababu binadamu huwa tunapishana mpaka jambo linakamilika, huwa mmegombana gombana mara ngapi mpaka mmehakikisha swala hili limekamilika? Kwa sababu lazima kuwe kuna kitu wewe unakihitaji hakihitaji, kuna kitu yeye anakihitaji wewe ukihitaji. Nataka kujua kwanza mmepishana mara ngapi na Shishi alikuwa ni mbishi kiasi gani pia.
Yeah, obvious. Kama ulivyosema, mnavyokuwa mnaandaa project fulani, kwanza hakuna project ambayo inaenda inakamilika bila mikwaruzo, migongano, mabishano, kwa sababu ideas tofauti tofauti ndo zinatengeneza kitu kizuri. Idea yako sio lazima mimi nikubali, au yangu mimi sio lazima wewe uikubali. Kwa hiyo tumeshagombana mara nyingi, siwezi pia kuzihesabu. Mimi nataka hapa, mimi hapa, mimi nataka hichi hichi, wewe ukifanya hiki mimi nataka hivi hivi hivi. Kwa hiyo tushabishana sana na Shishi, kwa sababu ni mwanamke ambaye akishakuwa na msimamo wake, mara nyingi kuondoa huo msimamo inahitaji uwe na evidence za kutosha. Basi ugomvi kiukweli umetokea mara nyingi sana, lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja tumelikamilisha, limeisha.
Na nimesikia kuna Shishi Food International pia inakuja, umehusika kwa asilimia ngapi pia kwenye idea?
Mimi naweza nikasema nimehusika kwa 85%. Kwa sababu mimi mara zote ndo nimekuwa nikimwambia kwamba kuna brand za vyakula tunazijua ambazo hazikuanza Tanzania, lakini na Tanzania zipo hapa na zinafanya vizuri. Unaona bwana? Na kuna brand za vyakula ambao mpaka waanzilishi wake walishakufaga miaka mingi huko, lakini sasa hizi mtu anakwambia naenda sehemu fulani. Sio, umeelewa? Kwa sisi nia na madhumuni ni kutengeneza Shishi Food ambayo inatakiwa iwepo hata kama sisi hatutokuwepo. Sijui umenielewa kwamba hata kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu ametuchukua, basi Shishi Food iendelee kuwa na quality na msimamo ule ule Tanzania nzima, ikiwezekana kwenye nchi nyingine zote za Afrika na hata nje ya Afrika, kwa sababu wao wengine walifanya wamewezaje na sisi tutafeli wapi? Kwa sababu tumeanza na Dodoma, tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, baada hapo tutaanza nchi za jirani, yani everywhere. Yeah.
Okay, lakini pia jana nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Uchebe, nimeona amepost clip akawa amempongeza dada yetu, lakini comments za mashabiki nimezipitia. Mashabiki wanasema wewe vipi, mbona kama unataka kujirudi hivi? Tunamwambia nini huyu?
Mimi kwanza sina cha kumwambia kwa sababu nitamwambia kitu gani, lakini tu nimefurahi kwa sababu ameonyesha kwamba ame appreciate kitu ambacho kimefanyika. Unajua haya maisha ya mapenzi ama nini sio uadui. Kwa hiyo inapotokea kwamba mtu ametokea kupongeza, mimi nadhani ya kupongeza kwa nia mbaya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu nimefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya kwa sababu amesupport harakati, basi Mwenyezi Mungu atamjalia pale alipotoa. Yeah. Aha, okay. Furaha ya mahusiano bwana inatengenezwa na watu wenyewe ambao mpo kwenye mahusiano. Sijui umenielewa? Na siku zote ukitaka kuwa na mahusiano ya furaha, usicomplicate mambo. Do not complicate. Yani hiyo ndio sheria namba 1. Kwamba wewe vitu vidogo vidogo unataka kuvitengeneza viwe vikubwa, au unataka kufuatilia details zote za mwenzio. Yaani kwamba uache hata nukta. Hata kama alienda kola ameenda nyumbani, ametoka nyumbani kola imesimama karudi imelala, unauliza umetoka imesimama, mbona imelala? Unatakiwa uishi katika mazingira ya kuamini na kumwamini mwenzio, cha kwanza, ingawa hatakiwi kuvuka mipaka.
Kuna line ambazo unazichora, hizo ndo hatakiwi kuvuka, lakini sio vitu vidogo vidogo. Kwa mahusiano ya furaha hutakiwi kufuatilia vitu vidogo vidogo. Yeah.
Kuna shabiki anamuona Romy ana michongo yake mingine, lakini dada yetu anaonekana amemzidi mafanikio. Kuna kila mtu anaitafsiri kwa namna ya tofauti. Tumjibu huyu ambaye anazungumza kwamba huenda Romy akawa analelewa. Hebu tumjibu huyu kwa kumwambia kwamba wewe hauko hivyo, kwa sababu pia ulikuwa una michongo yako mingine before that.
Oh yeah, kwanza kuwa na mwanamke ama mwanaume ambaye amekuzidi kipato sio dhambi, ingawa kwa kipindi hichi kumekuwa na maneno mengi tu kwamba jamaa mtu ukiwa na mwanamke alokuzidi kipato unaonekana wewe ni kibenteni ama sijui una nini. Lakini ukweli ni kwamba iko ni kitu cha kawaida tu. Mtu kwa sababu Shishi yeye ni mtu maarufu na ndio maana mambo yanakuwa yameonekana katika spotlight, labda huyu ni kibenteni. Lakini mimi na imani kuna vijana wengi tu ambao wanaishi na wanawake ama wake zao wamewaoa na wamewazidi vipato, lakini kwa sababu wake zao sio watu maarufu hawezi kuongelewa. Lakini hii issue siku hizi imekuwa ni ya kawaida tu. Lakini pia mwanamke kukuzidi kipato haimaanishi kwamba wewe mwanaume eti ndo unalelewa. Inawezekana unafanya kazi zako lakini kipato chako ni kidogo kuliko yeye. Kwa hiyo unafanya kazi zako, unajilea mwenyewe, bado unaendesha familia yako, naye anafanya kazi zake, anafanya vitu vyake, anafanya mambo yake mengine. Anapotakiwa kuona kwamba hapa anatakiwa nimpush mwanamume wangu, anakupush kwa sababu tayari nyinyi ni familia. Sijui umenielewa. Inawezekana yeye akawa anaweka hela, wewe unaweka energy. It's the same thing. Ndio maana mtu hata unapooa sometimes unakuta umemuoa mwanamke, wewe una mali zote, lakini siku utamwacha lazima mgawane mali. Why? Kwa sababu wewe umeweka hela, yeye ameweka energy, amekaa nyumbani, analea watoto, anapika, anafua, anafanya kila kitu. Wewe uko ofisini una sign sign manini na nini, unapata hela. Yeye anafanya vitu vingine. Ingekuwa wewe peke yako usingeweza kujigawa, ulee watoto nini na nini, sijui umeelewa. Na ndio maana unapokuwa na mali na umeoa, ukiachana tu lazima vigawanyike. Kwa hiyo inawezekana Shishi akawa anaweka hela, mimi naweka energy.
Back in the days tuliona Nuh alikuwa na post TBT za dada yetu, lakini baadaye tukaja kusikia stories za kwamba dada hakupenda na alifungua kesi. Nataka kufahamu kwanza kesi yeye ndo alihusika kwa 100% au ulikuwa una mchango gani? Lakini pia nataka kujua pia imefikia wapi hii, maana tupata nafasi ya kuzungumza naye kwa ukubwa zaidi.
Unajua ile kwanza katika swala zima ile kesi kama imefikia wapi? Yaani hakukuwa na kesi hivyo watu wanavyofikiria, wala hakukuwa na mchongo mkubwa. Tuliitana tu na yeye nu, tukawekana tu chini, tukawekana sawa, yakaisha tu. Nilichogundua ni kwamba tu alikuwa tu anachangamsha mashabiki zake na yeye unajua Shishi ni brand kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Shishi anajulikana na anakubalika, wewe mwenyewe nadhani unajua. Kwa sasa alitaka kutumia tu jina la Shishi kama kupush mziki wake na vitu vyake vingine, kwa sababu alisahaulika. Kwa hiyo asingeweza kutumia jina la mtu mwingine yoyote, alijua kabisa hapa nikitumia Shishi mimi nitafanyaje, ila tu alilitumia kwa ubaya. Hapo ndo alipofeli, kwa sababu angeweza kulitumia kistaili vingine zote tu kiuzuri na likaenda vizuri. Kwa hiyo tu hakukuwa na kesi kama watu wanavyofikiria. Kulikuwa tu tumeitana, tumeikana sawa, basi mambo yale yakaenda yakaisha. Wakija ilikuja management yake nini, akazungumza yakaisha. Simple, ni vitu fulani vya kawaida tu. Mtu ambaye aliamka tu asubuhi akaona bwana mimi bwana muziki wangu hauendi na nini, sio stress tena. Lakini baadaye alikuja tu tukamuelewesha akaelewa.
Aliomba radhi.
Aliomba radhi hata kwa watu, alifanya interview na hisi. Yeah, mimi mwenyewe nilitumiwa tu bwana jamaa ameomba radhi, fresh.
By the way, hongera shemeji yetu ana ujauzito bwana. Ya miezi mingapi nataka kufahamu, maana last time tuliwahi kuzungumza naye kama vile akatukimbia hivi.
Hayo mambo ya ujauzito bwana, hayo muulizeni mwenyewe, mimi sijui.
Sijui na ndo mhusika tena.
Mimi mwenyewe sijui. Kama anao alhamdulillah. Ila sijui kama anao wala bado mwenyewe sijajua, kwa sababu sijawahi kwenda na hospitali kama bwana mpimeni huyu, sijawahi.
Sitakuwa miezi mingapi?
Sasa sijawahi kupima Sheikh. Sijajua Sheikh. Muulizeni mwenyewe. Unajua ujauzito si unakaa kwake bwana. Si yeye ndo anajua zaidi.
Mimi nashukuru sana kwa time yako. Kama kuna kingine ambacho tunahitaji kufahamu, biashara pia Misago TV.
Mimi nachoomba tu watu wote mashabiki wa mke wangu ili waache kuniita kibenteni, basi wanisupport na mimi pia kwenye kazi yangu, kwa sababu mimi pia na kazi yangu ambayo wanaijua, napiga picha kwenye masherehe mbalimbali, nafanya photoshoot na kampuni yangu inaitwa House of Memories. Mimi hata kama nisipokuwepo na timu kubwa ya watu, tunaweza tukafanya kazi sehemu yoyote, mkoa wote, nchi yoyote. Hivi ninavyoongea na wewe, vijana wangu wako Zanzibar wanafanya kazi huko na Wolper.
Mimi niko huku na msupport mke wangu. Kwa hiyo na wao ili sasa ifikie hatua na mimi niwe na mahela, basi wanisupport na mimi kwenye kazi yangu. Kingine Shishi Food Dodoma ndo kama hivyo imefunguliwa, waendelee kumsupport na msanii wao ili kesho na kesho kutwa hata kama umri utapozidi kwenda, sanaa tena haina nguvu kwake, basi chakula kiweze kumuendeshea maisha yake. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Bana, ilikuwa poa sana na Romy 3D. Kama kuna chochote kile
Sema nimesahau kitu kimoja. Washabiki wananiita mimi Ben 10 sawa, lakini kuna mwanangu mmoja anaitwa HDV Prince. Anaelewa kuliko kitu chochote. Naomba wamfollow kwenye page yake Prince HDV. Huyo ni Ben 10 International, ni sugu afai.
Romy bana ametoa kodi bana. Okay, ilikuwa poa sana na Romy 3D. Kama kuna chochote kile ambacho unahitaji kukifahamu kutoka kwake, basi drop your comment hapo chini, mimi nitamtafuta kwa wakati mwingine na nitazungumza naye kwa ukubwa zaidi. SamMisago TV, mimi naitwa Idmula, behind the camera anaitwa Mkogoti. Kula kujigaragaza, dadangu Shilole amefungua mgahawa mpya kabisa kutokea kipande cha Dodoma, straight kutokea hapa area D, na kama unavyoona gari zimepaki bwana, gari nyingi sana. Mambo yanaendelea kwa sababu imekwisha zinduliwa rasmi. Unaweza ukasogea pia time hii hapa ukaja ukajipatia msosi ambao wewe unahisi utaweza kushibisha tumbo lako. See ya.